Tusipende kuwalaza watoto wadogo, awe ni wa kiume au wa kike, na watu wazima. Tenga chumba cha watoto. Tunaelewana ndugu zangu? Tuwajali watoto wetu, tuwape haki zao watoto. Wanafanyiwa mambo ya ajabu ya unyanyasaji, na anaambiwa ukisema nitakuua au nitakupiga. Mtoto hawezi kukwambia. Unamuona tu mtoto yuko kawaida, lakini anafanyiwa vitisho na anafanyiwa mambo ya ajabu. Akina mama mnanielewa. Twendeni tukakae karibu na watoto. Tunao askari wa kiroho ambao ni nyinyi. Hebu twendeni tukafanye uaskari ule. Wananzega wenzangu nisaidieni, nendeni kila kitongoji, wahubirieni watu. Wahubirieni watu wabadilike. Hata haya nayowaambia ya watoto wadogo yataisha, lakini tukinyamaza shetani ataendelea kufanya kazi. Twendeni tukafanye kazi, watu wa Mungu.
Unaweza kuwa unalia, Mungu nisaidie, lakini mazingira yako yenyewe yana majibu ya kutosha kabisa kwa shida yako. Yaani mazingira ulionayo yanatosha kabisa kukufanya wewe uwe mwanamke mwenye mapato ambaye haulilii shida kama unavyolia sasa hivi. Fungua akili yako, angalia mazingira yako, ufanye nini? Fanya kazi. Wakina mama wafanye kazi, waache kuzunguka mitaani, mwache vikao vya umbea, vikao vya masengenyo, muache mkafanye kazi. Fungua biashara ndogo ndogo, anza ufugaji mdogo mdogo kule, fuga kuku, fuga mifugo, fuga mbuzi, fuga bata, fuga fuga. Kwa hayo utaona baraka za Bwana juu ya maisha yako. Fanya kazi. Mwambie mwenzako sasa ukafanye kazi.